Sio kutumia pesa tukue kama sisi ndio wa kwanza kuguza pesa. Walikuwepo watu walikuwa na pesa. Tazama Raila vile alipokuwa, alikuwa na mali, alikuwa na kila kitu, lakini alipofikishwa ICU kukimbizwa sijui India, alipelekwa bila hata shilingi moja, alipelekwa bila hata dhahabu yoyote hata moja. Sahii alikuwa anabambana na maisha yake kuokoa life yake na malakulmaut. Alipoingia kaburini, alisalia tu yeye peke yake na matendo yake na malaika wangapi? Wawili, Munkar na Nakir, wakimuuliza maswali. Hawakumuuliza nani alikuwa kiongozi wako, bali aliuliza Mola wako ni nani. Alipokuwa kaburini hakuuliza mali zako ni zipi, hakuulizwa wafuasi wako wa ODM ni wapi, ni wako wapi, ama ni kina nani. Alipoulizwa mtume wako unamjuaje huyu bwana Muhammadi, alisema ha ha ha, la adiri. Unamfahamuje Mola wako? Unawezaje kuwa kiongozi wa maadili, yani kiongozi usiyekuwa na Mungu ndani yako, alafu sasa utarajie utayajibu haya maswali katika kaburini? Aliwacha kaburini yeye peke yake bila hata za dhahabu yoyote, bila chochote. Alibakia yeye mwili wake, ambaye mwili ambao ni chakula ya madudu, na nafsi na moyo wake kubambana na malakulmaut na kubambana na malaika wawili wa kaburini, Munkar. Kwa hivyo ndugu zangu, tusitumie nguvu, tusitumie ndimi zetu chafu tukijisahau kuwa ya kwamba mauti unatungoja. Na themo tunapo kila siku, kama ulipewa uongozi wa miaka 5, jua kuwa ya kwamba ukipunguza mwaka ujue pia kaburi inakukaribia, yani inakuita polepole, unakaribia, na haujui ya kesho ni yapi. Tushukuru uongozi ambaye Mungu ametujalia leo, kwa maana ya kesho hatujui ni nani atakayeongoza zaidi yetu. Tusijipige vifua tuwe ni kama sisi ndio viongozi ambao tumekuwa tu wa kwanza katika ulimwengu kutawala dunia. Tusitumie mali na pesa na fedha za wananchi kuziharibu na kuwanyanyaza, tukuwe kama sisi ndio wa kwanza kuzishika hizi pesa. Tulikuwepo na watu walishika pesa. Watu kama Raila wako wapi? Watu kama Saitoti wako wapi? Watu kama Kibaki wako wapi? Watu kama Moi wakikohoa, wakirusha rungu juu mvua inanyesha wako wapi? Mali zao, mali zake zao zote, nana alizikwa na mali yake. Sahini mali yake imemjengea jana peponi au imemtengelezea machafu ya kwenda Jahannam.